Lakini kwa nini unanilazimisha mimi kufanya kitu ambacho nakihitaji wewe na mimi sikitaki? Eh? Mimi nishakwambia sipo tayari kufanya hicho unachotaka wewe. Kwa nini usinisikilize? Kwa nini unanilazimisha?
Sasa amua mawili, au nikuue wewe au nimuue huyo mchumba wako. Kwa nini upendi kunielewa kama mimi ni bibi yako, eh?
Lakini bibi, kwa nini unakuwa hivi? Nishakwambia kabisa mimi nina mchumba wangu. Sasa ya nini kunilazimisha mimi vitu ambavyo unavitaka mimi sivitaki? Eh? Ukiangalia mimi ni msichana kabisa, ninajitambua. Ninajua huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Kwa nini unichagulie mimi mchumba? Kwani mimi sijitambui? Ah.
Wewe uniheshimu kama mimi bibi yako, uniheshimu kama bibi yako. Sasa nitakuonyesha.
Bibi, chochote unachokifanya wewe fanya. Na mimi nipo tayari. Yaani chochote unachoamua wewe kifanye.
Ina maana we mzee umeshindwa kufata maagizo yangu, si ndio?
Hapana KISIKI.
Sikiliza nikwambie wewe, nafikiri unanifahamu vizuri. Mimi sijashindwa kumpata mjukuu wako, bali natumia heshima yangu kwako, ndio maana sitaki kutumia nguvu hizo. Sasa basi, umefanya nini? Labda huna cha kujitetea, umefanya kitu gani? Ina maana umeshindwa kufanya ile kazi ambayo mimi nimekuagiza wewe, si ndio?
Hapana KISIKI, nazingatia maagizo yako, nipe muda.
Utafanya lini? Labda iko hivi, naomba uelewe, nakupa muda siku hizo tatu tu, tatu, uhakikishe mjukuu wako Kidawa yupo katika himaya yangu mimi KISIKI. La sivyo, ima nife mimi au nikuue wewe. Nafikiri unafahamu kwa nini mimi nataka kufanya hichi kitu. Masharti yote wewe unafahamu. Tumeelewana katika hilo?
Nimekuelewa KISIKI. Siku 3 ni nyingi sana. Kabla ya siku 3 nitakuwa nimekukabidhi Kidawa awe mke wako.
Safi sana.
Hivyo KISIKI, kwa nini unashindwa kuwa muelewa kwamba mimi sikuhitaji wewe? Eh? Kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Yaani unashindwa hata kujiheshimu. Hivi unavyotizama unaona mimi na wewe tunaendana kuwa wachumba? Hebu kuwa na aibu basi. Unakuwa king'ang'anizi.
Umemaliza?
Kwani nilipoanza nilikwambia?
Kidawa, naomba utambue kuwa katika maisha yangu mimi KISIKI cha Mpingo sijawahi kushindwa jambo langu. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa hautaki kuwa na mimi, si ndio? Hmm? Kama na uwezo wa kumwendesha bibi yako, je, unafikiri nitashindwa kukuendesha wewe?
Na wewe ninaomba utambue kwamba mimi Kidawa sijawahi kushindwa jambo langu lolote lile. Sawa? Kama unamuendesha bibi ni bibi na si mimi. Sikuhitaji, sitakuja kukuhitaji kamwe.
Mpoka,
Vipi, unajenga? Naona umebeba makalala.
Hilo sio swala la msingi kwangu. Hivyo Mpoka, ina maana hapa kijijini kote, hapa kijijini umeshindwa kuona wanawake wote, bali umeona Kidawa, yule mwanamke ambaye mimi nampenda kutoka moyoni, na wewe bila kuogopa umeona ni bora ujiingize hapo hapo kwenye mahusiano ambayo mimi Kisiki cha Mpingo, mjukuu wa mzee Alwatani hapa kijijini, umeona ni bora ujihusishe naye kimapenzi, si ndo maana yake?
Unajua Kidawa nampenda kweli, yaani kutoka moyoni kabisa. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi nimeamua kuingia mazima kumpenda Kidawa, ila wewe Kidawa kupendi.
Kwa Kidawa hanipendi mimi. Kidawa anakupenda wewe, si ndio? Nakusikitikia sana. Iko hivi Mpoka, naomba utambue kuwa mimi nikiamua kutumia mabavu, basi umeona hapo ulipo, hata huo unyayo wako kutoka hapa mpaka pale pengine unaweza usifike. Sasa mimi nimekusimamisha hapa kwa lengo la kuzungumza na wewe vizuri tu, kwa sababu mimi nafahamu wewe kijana ni mstaarabu sana, lakini nimeshangazwa kuona umeingia katika sehemu ambayo mimi Kisiki cha Mpingo ninayoingia. Nasikitika sana.
Mimi najua wewe unataka kutumia mibavu tu, lakini mimi Kidawa nampenda kweli, na mimi ananipenda. Mimi nipo tayari kwa lolote lile. Nampenda sana Kidawa.
Kwa kuwa umeniambia kuwa hauwezi kumwacha Kidawa, mimi sina budi kuzungumza lolote, bali mimi ninachokuhakikishia kuwa utamwacha mwenyewe bila hata ya kutumia nguvu.
Mimi nipo tayari nikapambana na yote kisa Kidawa. Nampenda sana ndani ya nafsi.
Kwa upo tayari kupambana na mimi, si ndio?
Vyovyote na vile bwana. Mimi siwezi kuteseka bwana. Kidawa ananipenda mimi. Shangazi bwana, mimi nataka kuoa. Ndio maana nimeona bora nije nikwambie tu shangazi ukweli.
Ha, ni kweli mwanangu, hata mimi naona umekuwa. Unahitaji kuoa kijiji chetu hiki hiki mwanangu, au kijiji kingine?
Mimi ndo maana sikutaka kwenda mbali. Nimeona bora nije niwe kwenye kijiji hiki hiki.
Ha? Haya, unamuoa nani ulimuona wewe chaguo lako mwanangu?
Yaani shangazi, nimekaa nimesukuti mtoto aliotulia kwenye kijiji hiki Kidawa tu. Yaani nimempenda kweli Kidawa.
Kidawa huyu mjukuu wa Bikwega?
Ndio huyo huyo.
Mwanangu, hivi wewe Kidawa unamjua vizuri kabisa mwanangu wewe Kidawa? Huyu mjukuu wa Bikwega unamjua wewe vizuri wewe?
Shangazi, yaani bila mimi kumjua sikumpenda yule.
Alafu najua Kidawa mchumba wa KISIKI. Wa KISIKI unamjua wewe? Kijijini hapa jinsi unavyomwogopa KISIKI, wewe unamjua vizuri mwanangu kweli? Eh? Una sehemu nyingine yoyote uliona mwanangu kwa Kidawa tu?
Mimi nikuulize kitu shangazi wewe. Shangazi wewe hujawahi kumpenda mtu eh?
Si kwa Kidawa.
Nisikize nikwambie vizuri shangazi. Unajua kupenda kunatoka ndani ya moyo. Mimi nimempenda kweli Kidawa. Mimi lolote lile lipo tayari mimi lifanyike tu, lakini Kidawa shangazi nampenda kweli.
Ndoto yako futa. Futa. Sio kwa KISIKI. KISIKI wanamuogopa hapa kijiji kizima. Labda wewe mwenzetu umjui vizuri KISIKI. Sasa kama umjui vizuri, muingie KISIKI uone kinachokukuta.
Unajua shangazi, unashinda mimi kunipa haki yangu bwana. Mimi nampenda kweli Kidawa.
Sasa mimi usinihusishe. Usinihusishe kabisa kwa Kidawa wako. Kafe peke yako baba, sio na mie. Umenisikia eh?
Nanionea bwana shangazi bwana.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema hapa kijijini hapa kuna wazee wengi sana, lakini pia kuna vijana wengi sana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikasema hapa mtu ambaye anaweza kushughulikia swala langu ni wewe Bwana Zarau. Kwa naamini kabisa hauwezi kuniangusha katika hilo.
Kwanza Bwana KISIKI, ondoa shaka. Swala lako mimi nitaliweka sawa kabisa. Yaani amini usiamini. Kwanza umempata mshenga ambaye yuko sahihi. Tena mshenga ambaye ana mbwembwe. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba swala lako hilo limekwisha.
Basi mimi nafikiri sina shaka juu ya hilo. Waswahili wenyewe wanasema kipele kimepata mkonaji. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Unajua maneno yako Bwana KISIKI yananikosha. Yaani tena maneno yako yananikosha vizuri kabisa. Yaani inafanya mpaka sasa mimi kule nenda nikaongeza spidi. Lazima niongeze njonjo. Si umeelewa? Tena maneno yako dance. Unajua?
Basi mimi nafikiri hizo mbwembwe uende ukazipeleke kule. Sio unazileta kwangu alafu unafika kule mambo yanaharibika.
Hakuna wasiwasi.
Basi limeisha hilo.
Haya bwana. Safari njema bwana.
Msalimie shemeji. Haya.
Hodi wenyewe, hodi wenyewe.
Karibu. Shikamoo Bi Kwega.